36 kwa saa za Afrika Mashariki. Tupate makala Jukwaa la Michezo naye George Ajowi.
Naam, asante sana Florence Kivuva kwa matangazo hayo ya dunia ambayo umeleta kwa njia ya ustadi mkubwa. Nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji popote pale ulipo. Makala hewani ni Jukwaa la Michezo, leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi Oktoba mwaka 2021, tukiwa studioni na maguli na magwiji ambao wametopea na kukolea katika fani hii ya michezo. Ningependa niwakaribishe moja kwa moja katika makala ya leo ya Jukwaa la Michezo. Upande wangu wa kulia ninaye Paul Nzioki ambaye amejaajaa studioni, na vilevile upande wa kushoto ninaye Emmanuel Richard Makundi. Mimi ni George Ajowi tayari kukuletea makala haya yaliyokwenda skuli. Naam, karibu sana msikilizaji popote pale ulipo, unazidi kusikiliza Radio France International kutoka jijini Nairobi nchini Kenya. Moja kwa moja tuangazie yale yaliyojiri viwanjani, na ningependa tuanze na mashindano ya kinadada ya COSAFA ambayo yanafanyika kule Afrika Kusini, na hii leo timu ya taifa ya Uganda imeishinda timu ya Eswatini na kuandikisha ushindi wake wa kwanza kwa mabao 5-1 katika mechi ya pili ya makundi. Uganda ilitoka sare katika mechi ya kwanza dhidi ya Namibia na itakutana na Zambia katika mechi yake ya tatu ya kundi cha siku ya Jumanne. Kwa sasa Zambia inacheza dhidi ya Namibia, na ningependa kualika studioni, labda ningeanza na Paul Nzioki tukiangazia mashindano haya ambayo ni awamu ya 9 kufanyika nchini yanafanyika nchini Afrika Kusini. Labda ungezungumziaje tu kundi ambalo linajumuisha Uganda, Zambia, Namibia na Eswatini ambayo timu zote zinashiriki katika mechi za pili hii leo.
Uganda anakuja katika mashindano haya kama mgeni, manake sio mtu ambaye anamiliki katika eneo lile la COSAFA, ni mtu huku kwa CECAFA. Kwa hivyo anajaribu kuja kupima uzani wake pale, kupimana na mibabe wengine kina Namibia na Eswatini ambao wamekolea sana katika mashindano hayo upande wa COSAFA. Ila mwangalie mshindi mkubwa South Africa, Afrika Kusini, kwa taji hili amelitinga mara 7, Zimbabwe akishinda tu mara moja. Kwa hivyo unaweza ukaangalia namna ambavyo South Africa wamekuwa na umiliki mkubwa wa ushindi katika eneo lile la COSAFA. Sioni kama bado kuna taifa lingine ambalo linaweza likatoa ushindani mkubwa ukiangalia namna ambavyo wamejipanga na timu yao ya wanawake.
Na makundi, kundi ba tunaangazia Tanzania, Botswana, Zimbabwe na Sudan Kusini. Sudan Kusini tayari wameshaondolewa kwa sababu wamepoteza mechi mbili, ilhali Tanzania wamefuzu kwa sababu wamepata ushindi katika mechi zao mbili ambazo zimepita. Labda ungezungumziaje ukizingatia kwamba Sudan ni timu walikwa na Sudan na Tanzania?
Naam, ni kweli mashindano haya mara nyingi yamekuwa yakitumiwa na COSAFA kwa kualika timu kutoka katika ukanda wa mataifa mengine kwa sababu ni kusini mwa jangwa la Sahara. Na umezungumzia mechi kati ya Zambia na Namibia, na Zambia wameibuka na ushindi wa magoli 3-0. Namibia hawakupata kitu na Eswatini walifungwa na Uganda bao 5-1, na hii inamaanisha kwamba sasa katika kundi lao Zambia wana alama 6, maanake wamekwisha fuzu hatua ya nusu fainali wakifuatiwa na Uganda. Namibia wana alama 1 na Eswatini wana alama 0. Katika kundi B ambayo umetaka nigusie ni Tanzania, wao wamekwisha fuzu kwa sababu walifikisha alama 6. Botswana wana alama 3 na Zimbabwe wana alama 3. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba katika mechi zinazokuja ama mechi zinazofuata ndizo ambazo zitatoa nani anatinga katika hatua inayofuata, kwa sababu mechi inayofuata Tanzania watacheza na Sudani Kusini katika kukamilisha tu ratiba, wakati Zimbabwe wao watakuwa wanacheza na Botswana katika mchezo mwingine ambao utakuwa unakamilisha zile ratiba na kujua nani amefuzu katika hatua gani. Kwa hivyo ni mechi muhimu sana kwa timu zote. Tanzania watacheza na Sudan Kusini katika kukamilisha tu ratiba, kwa sababu wao wana uhakika wa kwenda, wameshakata tiketi, ndio ilikuwa timu ya kwanza kukata tiketi kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hivyo Afrika Kusini kama alivyosema mwenzangu, wametoa taji hili la COSAFA mara nyingi zaidi, na mchezo wao dhidi ya Msumbiji utakuwa ni muhimu sana kwao, kwa sababu ikiwa Malawi na Angola. Malawi wakaibuka na ushindi na Afrika Kusini wakafungwa na Msumbiji. Itakuwa ni moja kati ya mechi ambazo ama kundi ambalo litakuwa gumu zaidi kujua nani atakwenda kwa sababu ya magoli ya kufungwa na kufungwa. Kwa hivyo Afrika Kusini wanahitaji kupata ushindi ili kujihakikishia nafasi hiyo, lakini Malawi pia wanahitaji ushindi ili kujihakikishia nafasi ya kwenda katika hatua ya robo fainali.
Naam, Afrika Kusini haijapoteza mechi yoyote licha ya kucheza mechi mbili. Kumbuka kwamba mashindano haya yalianza tarehe 28 mwezi uliopita na yatakamilika Oktoba tarehe 9. Na mkiwa Kitwe unatupata kupitia 92.5 FM. Ni saa 12 na dakika 41 saa za Afrika Mashariki. Ningependa tuelekee jijini London ambapo wanariadha mbalimbali kutoka taifa la bara la Afrika wameweza kutamba, na ningependa tuanze kuzungumzia mbio za kinadada ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwa muda mrefu na zimepewa upato kwa sababu washindani walikuwa na haiba kubwa katika mashindano ya leo. Kabla nakumbuka kabla ya mashindano haya katikati ya juma Brigid Kosgei ambaye ni bingwa mtetezi alikuwa anajaribu kutetea taji hili kwa mara ya tatu, na vilevile Joyciline Jepkosgei ambaye ni bingwa wa New York Marathon waliweza kuhusishwa pakubwa na waandishi wa habari. Macho yote akimwangazia Brigid Kosgei ambaye leo alionyeshwa kivumbi kikali sana. Ningependa tuanze na Nzioki, labda ushindi huu unauzungumziaje?
Ni ushindi ambao labda kwa wale ambao waliangalia mbio hizi na rekodi zake labda waliutarajia na labda wengine hawakuutarajia. Ni pande mbili, sababu Kosgei alikuwa amejipanga kuja kupindua meza kibabe. Walikuwa wamesema kwamba ni Mjerumani pekee ambaye aliwahi kutia rekodi ya ushindi mara tatu. Alijaribu vile vile Mary Keitany 2011, 12, lakini ikakosekana. Kwa hivyo ukiangalia uone namna ambavyo kilikuwa ni kipindi kigumu kwake kuja kushiriki katika mashindano haya na kuweza kutoa ushindi. Hakusafiri na ndege ambayo ilisafiri na wanariadha kutoka ukanda huu, maanake walisema bado alikuwa anapata matibabu kutokana na jeraha alilopata. Kwa hivyo unaweza ukaangalia namna ambavyo hakuwa tayari katika shindano lile, japo lazima alikuwa ajitolee tu mbele ya vyombo vya habari na kuonyesha kwamba yupo sawa. Tunamzungumzia Jepkosgei ambaye hakushiriki katika mashindano ya Tokyo, katika mbio za Olimpiki Tokyo hakushiriki. Kwa hivyo na wote watatu, hata Degitu na Ashete Bekere, wote hawakushiriki. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anafikiri labda kina Kosgei ambao walikuwa kule Tokyo watakuja na ubabe mkubwa, lakini hicho hakijatokea. Mbio hizi zinashangaza pakubwa, manake Joyciline ni ameshinda tu New York Marathon na sasa hivi ametinga ndani ya London Marathon. Kwa hivyo inakuonyesha namna ambavyo marathon ni kitabu na anaendelea kuandika.
Na ana umri mdogo sana. Labda makundi ni kuhusisha hapa Brigid ambaye alichukua nafasi ya pili katika Tokyo Marathon, mbio za michezo ya Olimpiki. Amekuja katika London Marathon labda kwa kipindi kifupi sana kabla yeye kuweza naweza sema kurecover. Hapa tunaweza laumu nani? Ni tamaa ya pesa? Ni ushauri mbaya kutoka kwa mawakala? Kwa sababu alimaliza katika nafasi ya 4, jambo ambalo kila mtu hakutarajia.
Na sidhani kama ni maswala ya pesa ama tamaa ya pesa, na wala siamini kwamba labda maandalizi ama muda wa kurecover. Sidhani. Unajua kuna michezo pamoja na kwamba sijawahi kukimbia mbio ndefu, lakini sidhani kama unahitaji miezi ili urecover kutokana na mbio za Tokyo. Alikuwa na muda mrefu sana wa kupumzika, kwa sababu kwani mashindano ya Tokyo ya Olympic Tokyo Japan yamemalizika karibia mwezi umeshapita. Kwa hivyo alikuwa na muda mzuri wa kujiandaa. Nafikiri kilichotokea ni kwamba amekutana na mtu ama amekutana na wanariadha ambao wao walikuwa wamejiandaa vizuri zaidi, na nafikiri kilichomwangusha Kosgei ni kujiamini sana. Kama ambavyo tulishuhudia nafikiri katika mbio za ni London ama zilikuwa mbio za London nafikiri ambazo bingwa Mkenya alishiriki kwa upande wa wanaume na kushindwa, na akasema kwamba ni mwaka jana Eliud Kipchoge alishiriki na kusema kwamba alikimbia akawa anashindwa kupata balance akashindwa.
Mwaka jana Eliud.
Kwa hivyo ndio, pamoja na kwamba kweli huwa inatokea kama kukiwa na baridi kali masikio huwa Yakipoteza usikivu mzuri ama yakiwa kama yanaziba. Kwa wale ambao wamesafiri na ndege ama basi ambayo lina kelele sana, ukikaa sehemu ambayo ina kelele sana, huwa unasikia masikio yanapata reaction fulani ambayo ilimsababisha Eliud akashindwa. Kwa hivyo kilichomkuta Kosgei sio kwamba ni tamaa ya pesa. Naamini alikuwa anataka kufanya vizuri, lakini nafikiri raundi hii kutaka kuweka rekodi kama iliyowekwa na Katrin Doerr mwaka 1994 yule Mjerumani, alishindwa kuifikia kwa sababu ya maandalizi ambayo Joyciline Jepkosgei pamoja na wenzake akina Deguit pamoja na Ashete walikuwa wamejiandaa. Kwa hivyo kumaliza katika nafasi ya 4 sio mbaya sana, lakini nafikiri alikuwa anataka kuweka rekodi ya kuwa mwanamke mwingine ambaye anatengeneza ushindi wa tatu katika mfululizo katika mbio za marathon. Labda pengine atatengeneza rekodi hiyo katika mashindano yajayo. Ni kongole kwa Joyciline kwa sababu pengine labda yeye alipata advantage, hakushiriki Tokyo, lakini mchezo wote maandalizi yako ndio atakayoonesha taswira ya wewe utakavyofanya vizuri ama utakavyofanya vibaya. Ndio maana nimetolea mfano wa Eliud Kipchoge alivyopoteza katika mbio zilizopita na alivyokuja kufanya vizuri katika mashindano ya Tokyo Japan.
Vibaya ya Olympic.
Kwa hivyo ni maandalizi tu katika riadha.
Nzioki, tuzungumzie wanaume kwa kifupi tu, kwa sababu tunaona kwamba Muethiopia Cecil Lema ameshiriki katika mbio 8 za ligi za marathon akashindwa kuweza kupata ufanisi. Ushindi, nafasi nzuri ambayo ameweza kumaliza ni nafasi ya 3, na safari hii tunaona kwamba ameibuka mshindi katika mbio hizi. Labda ungezungumziaje ushindi wake?
Imenishangaza hii ya wanaume, imenishangaza manake nilitarajia sana Shura Kitata angeweza kuibuka na ushindi, ukizingatia kwamba miamba kina Mo Farah na Eliud Kipchoge hawakuwepo. Niliona kama nafasi yake ama Chepchumba Mkenya ambaye alimaliza katika nafasi ya pili makala yaliyopita. Kwa hivyo unaweza ukaangalia kwa namna ambavyo makundi yamesema ni maandalizi, na wao walichukulia mahali walipoachia. Walimaliza katika nafasi ya tatu na ya nne mtawalia, na sasa amefanya kweli na kuaminisha dunia kwamba nina uwezo wa kumaliza katika nafasi ya kwanza na labda kuendelea kuonyesha kwamba Ethiopia wanaweza, manake sasa ni Mwethiopia kwa mara ya pili,
Naam, nilisema wiki iliyopita hapa kwamba kijiti kimekwenda kwa Ethiopia, kwamba baada ya Kenya ndio baada ya Kenya kuwa imefanya vizuri katika mfululizo, sasa inarudi Ethiopia, na unaweza ukaona tamaa ambayo ya mafanikio ambayo wanariadha kutoka Ethiopia wanayo.
lakini ni mara mbili tu.
Amemzungumzia Kipchumba ambaye anamaliza katika nafasi ya pili mfululizo kwa mara ya pili.
Kwa mara ya pili.
Kwa hivyo hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba bado hakuwa na nafasi. Paul amezungumzia mambo ya kujiandaa, kama nilivyosema pia kujiandaa ndio ambayo itanani. Kwa hivyo nilitegemea pengine Vincent angeweza kumaliza katika nafasi ya kwanza kutokana na rekodi alikuwa ameifanya katika nafasi ya pili katika mashindano yaliyopita, lakini si vibaya, ni kujipanga katika mashindano mengine yajayo.
Naam, Shura Kitata ambaye alimbwaga Eliud Kipchoge katika makala iliyopita alimaliza katika nafasi ya 6 katika mbio hizi. Naam, unazidi kusikiliza Radio France International, makala hewani ni jukwaa la michezo. Na wadau, ningependa tuangazie jambo ambalo linawakera sana mashabiki wa kandanda, haswa kandanda kwa sababu kandanda inauza kote ulimwenguni. Inawakera mashabiki kwa upande mmoja na kwa upande mwingine pia wadau. Swala la kutozingatia makocha wa nyumbani katika timu za taifa. Mashirikisho mbalimbali yanazingatia sana kupata tajriba ambazo ni za bara Europa sana sana na makocha kutoka mataifa ya kigeni. Kwa mfano timu ya Senegal ambayo Lions of Teranga ambayo ilimaliza katika nafasi ya pili katika awamu ya AFCON iliyopita ni timu pekee ambayo labda tungesema kwamba inazingatia talanta za nyumbani, kwa sababu mapema wiki hii wamemwongezea mkataba wa miaka miwili kocha Aliou Cisse na atadumu hadi mwaka 2023. Labda kwa kifupi tu tuzungumzie jinsi ambavyo makocha wa nje wanapewa upato kuongoza timu za taifa, ilhali makocha wa nyumbani wanabezwa kwa njia moja ama nyingine. Emmanuel Makundi, ningependa nianze na wewe.
Unajua ni swala ambalo linahitaji mjadala kwamba kwa sababu swali kubwa hapa ni kwa nini hawafanyi vizuri wanapokuwa wanapewa majukumu. Sio tu majukumu kwenye timu ya taifa, lakini wapo makocha ambao hawafanyi vizuri hata katika ngazi ya vilabu ambao pia ni wazawa. Kwa hivyo ndio maana nasema ni swali gumu ama ni kitendawili kigumu kukitatua, kwa sababu makocha wazawa Wana uzoefu wa nchi zao, wana uzoefu kwa bara la Afrika, lakini nadhani kinachowaangusha ni kwamba kwa sehemu kubwa wachezaji wanakuwa labda wachezaji wengi, sitaki kuamini hivyo, lakini naamini labda nahisi wachezaji huwa hawaamini katika makocha wazawa. Ni makocha wachache sana ambao wamepata mafanikio wakiwa wanazinoa timu za taifa, kama umemzungumzia kocha anayefundisha timu ya taifa ya Senegal. Pia kocha mwingine mzawa ambaye alipata mafanikio ni kocha aliyekuwa anakinoa kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, the Black Stars, kabla ya kuondolewa. Pia kocha aliyekinoa kikosi kabla ya Nor anayekinoa kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria. Kwa hivyo huwa ni nadra sana kuona makocha wazawa wamepata mafanikio. Sio kwamba hawana uwezo, wana uwezo, lakini nafikiri ni mbinu ambazo wanatumia kwa wachezaji. Unajua, ukishaenda kwenye mechi za kimataifa mara nyingi huwa inategemea ni namna gani kocha anatumia uzoefu wake, anatumia mbinu kumshinda mpinzani. Kwa hivyo makocha wa kigeni wana mafanikio kwa sababu kuna ile mentality ambayo ndio maana nimesema pia wachezaji unaweza kukuta hawaamini wazawa. Kuna ile mentality kwamba kwa sababu huyu ni mzungu basi ana uwezo zaidi ya kocha wetu, lakini sio hivyo. Makocha wengi wa hapa Afrika wana uwezo pengine kuwazidi hata makocha wa kigeni, lakini ni ile tu kwamba wachezaji wengi wazawa hawana imani na makocha wazawa, kwa hivyo mafanikio yao yanakuwa kiduchu ukilinganisha na makocha wa kigeni.
Labda tuangazie kwa mfano kocha ambaye anafundisha timu ya taifa Algeria ambayo ni mabingwa watetezi wa kombe la bara la Afrika. Ameongoza katika mechi 33, amepoteza mechi moja pekee na kushinda mechi 23. Na vile vile kocha ambaye anaongoza timu ya taifa ya Tunisia, na hizi ni timu ambazo zinaongoza katika orodha ya FIFA ulimwenguni. Labda ni wakati umefika wa kuweza kutoka katika mtazamo huu ambao ni hasi, na tuweze kuangazia kwamba ni mwafaka wa kuweza kupatia vijana wetu kazi.
Wakati utafika wakati ambapo tutawapa kazi na watoe matokeo. Mchezo wa kandanda kila siku ni idadi, tunahesabu mechi ngapi umecheza, umeshindwa ngapi. Kwa mfano ukizungumzia kocha kama Florent Ibenge, alikuwa na Leopard ya Congo. Ni kocha mmoja ambaye naweza sema ni mzawa ambaye alikuwa na matokeo mazuri akishiriki AFCON akatoa nafasi ya tatu na akashindwa kufuzu kwenda kombe la dunia mwaka 2018, mwaka katika kipindi chake cha kuhudumu mwaka 2018 akibwagwa na Tunisia katika mchezo wa hatua ya mwisho. Kwa hivyo unaweza ukaangalia, umemtaja Belmadi wa Algeria, amefanya kweli na timu. Cisse amepewa mkataba sababu ndiye kocha ambaye amefanya vizuri. Ukiangazia wakati ambapo kilikuwa kipindi kigumu sana cha timu ya Senegal mwaka 2013 hadi 2016 bado walikuwa na makocha wawili wazao.
Senegal.
Kwa hivyo ni taifa ambalo limekuwa lina utamaduni wa kuajiri makocha wa nyumbani. Wengine tutoe matokeo. Tanzania wamekuwepo kina Salum Mayanga, lakini hawakutoa matokeo. Wamemwamini Kim Poulsen. Hapa Uganda amekuwepo Michu amewapeleka AFCON miaka 38, wamemwamini tena.
Micho,
Kwa hivyo ni swala la matokeo. Ukitoa matokeo utapewa kazi.
asante sana. Ukiwa Mombasa unatupata kwa 105.5. Na muda unayoyoma wapendwa, lakini ningependa tuzungumzie wiki hii timu mbalimbali barani Afrika zitakuwa zinatafuta tiketi ya kufuzu kwa AFCON. Kwa kiduchu tu tuangazie timu Tanzania inaongoza katika kundi lao na alama 4 sawia na Benin. DRC ni ya tatu na kwa alama 2, ilhali Madagascar inavuta mkia bila alama katika kundi hilo. Labda kwa kiduchu tu uzungumzie timu ya kundi la Tanzania, kisha uzungumzie kundi ambalo linajumuisha Uganda, Rwanda na Mali pamoja na Kenya.
Mechi kati ya Tanzania na Benini ni mechi ngumu kwa sababu mshindi yoyote kati ya Benini na Tanzania atakuwa anajiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kwenda katika hatua inayofuata, kwa sababu ikiwa Tanzania atashinda, maana yake atakuwa anafikisha alama nyingi zaidi ya wengine. Kwa hivyo Benini naye akishinda, maana yake anaweka nafasi yake vizuri, lakini DRC anahitaji kupata ushindi dhidi ya Madagascar ili naye aongeze shinikizo kwa Benini na Tanzania. Kwa hivyo mchezo wa siku ya Alhamisi ya tarehe 7 kati ya Tanzania na Benin na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Madagascar ni muhimu sana katika kundi J kujua nani ataenda hatua inayofuata.
Kundi E.
Katika kundi hii mchezo ambao labda unaenda kuamua kama Kenya atakuwa anatoka ni mchezo dhidi ya Mali, manake tayari ameshatoa sare nyumbani, akatoa sare dhidi ya Rwanda ugenini, sare ya 1-1, na atakuwa amebakisha mchuano mwingine dhidi ya Uganda ugenini. Kwa hivyo ni mechi ngumu zaidi. Mechi ambayo naiona muhimu kwa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars ni mechi dhidi ya Mali, manake itaamua kama wanaondoka ama watasalia.
Manake Mali sioni Kenya akipata ushindi, lakini lolote linaweza likatokea. Naona Uganda akipata ushindi dhidi ya Rwanda, kwa sababu Rwanda unaweza ukasema katika kundi hili ndio timu kidogo kibonde. Kwa hivyo Uganda akishinda na Mali akishinda, manake sasa tunakuja kusubiri Uganda na Mali, nani atakuwa anakwenda katika hatua inayofuata.
Naam, ni mechi ambazo zitakuwa za kuvutia kwa sababu ni mechi za kuweza kufuzu katika kombe la dunia. Labda tuelekee kule Europa ambapo hii leo mechi za EPL zimeendelea. Crystal Palace imetoka sare ya mabao 2-2 na Leicester City. Tottenham Hotspur imepata ushindi wa mabao 2-1 ilhali West Ham ikashindwa na Brentford mabao 2-1. Sasa hivi Liverpool inamenyana na Manchester City uwanjani Anfield. Kule Ligue 1 nchini Ufaransa ni kwamba Rennes imeishinda PSG mabao 2-0. Hii ina maana kwamba Neymar, Mbappe na Messi wameona kivumbi. Naam, asante sana Emmanuel Richard Makundi na Paul Nzioki kwa kufanikisha makala ya Jukwaa la Michezo Jumapili ya leo, na ningependa niwashukuru sana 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 kwa mwaliko wenu. Asante sana.
Asante.
Kwa kumalizia matangazo haya tupate wimbo wa Karibu Kenya wake msanii Mejja, msanii kutokea Kenya.
Karibu Kanairo, karibu Kenya. Kujani kushow vako za Wakenya. Tuna talanta ya kucheki wedha. Iyo jua ni ya mvua na ni kali, niko sure. Ukiwa kejani usikie umeboeka, ukiona memes unaanza kucheka. Hiyo ni Kenya. Bati yako mbaya ukichoma picha utapewa hashtag hapo Twitter utatrend. Customer Kenya ndusema asanti, na ni yeye amelipa, naseme asanti badala ya muuzaji. Karibu Kenya, tuna tabia zetu tu tu. Karibu Kenya, si Masai Mara tu tu. Tuna madem peng peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng. Karibu Kenya, tuna madem peng peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng. Kanairo, tabia ya Wakenya ya kutuma mail. Ulituma mail? Buda nilituma, kwani haukuiona? Hiyo ni uongo. Customer Kenya akisema nitarudi, kila Mkenya anajua huyo arudi. Mkenya kienda choo naone kuna mutu, bado atabisha na ulize kuna mutu. Masana Mkenya lazima tachelewa sana, lakini sherehe tunafika mapema tena sana, na tunateta umetuweka. Karibu Kenya, tuna tabia zetu tu tu. Karibu Kenya, si Masai Mara tu.
Ni wimbo wa Karibu Kenya wake msanii Mejja wa kutokea Kenya, ukitukamilishia matangazo haya jioni ya leo.
Tuna madem peng peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng.
Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matangazo haya, akiwemo fundi mitambo Collins Odhiambo, msimamizi wa matangazo haya Emmanuel Richard Makundi, pamoja na mtangazaji aliyekuletea awamu ya kwanza na pili Florence Kivuva, nimekuwa wako George Ajowi nikikutakia jioni njema.
Karibu Kenya, tuna madem peng peng, mamorio mabazeng, lugha ya taifa ni sheng sheng. Kanairo, excuse ya Mkenya akikunyima pesa atadai buda, I wish ungenipigia mapema, awezi imagine nilikuwa na hiyo pesa nikatumia madha. Sai sai tu. Ukikuja Kenya heshimu watu watatu. Akina nani?